Nimehuzunika sana ya kwamba tangu niongee, maredio za Kisomali na Kiborana walinitafuta wakitaka wakuwe na kikao nami, na wakisema ya kwamba wamesukumwa sana na watu ya Garissa na watu ya Mandera na watu ya Wajir na watu ya Marsabit na watu ya Isiolo, wangetaka tukuwe na kikao cha faragha tusemezane. Na hao maredio waliponitafuta, mimi nilikuwa likizoni pande ya Mombasa, nikasema ya kwamba kama wakaaji wa Isiolo, Marsabit, Wajir, Mandera, Garissa wangetaka kuzungumza nami, mimi nikiwa kiongozi katika Jamhuri ya Kenya lazima nizungumze na hao. Nikachukua ndege nikakuja, na hao maredio zote wakakuwa tayari. Kuanzia jana wametishwa, wameshurutishwa, wameuziwa uoga, kwa sababu viongozi katika hizo kaunti tano hawataki ukweli julikane. Wangetaka kuendelea kuwadanganya wakaaji wa hizo kaunti tano ya kwamba wamekuwa marginalized na zile shida ziko huko ni kwa sababu wako marginalized. Na walijua mimi nitaeleza wakaaji kinagaubaga ni kwa sababu gani umaskini umeendelea kuenea, ni kwa sababu gani hakuna mashule, ni kwa sababu gani hakuna mahospitali, ni kwa sababu gani kuko na njaa. Na hawakutaka niongee na wakaaji wa Wajir, Mandera, Garissa, Marsabit na Isiolo. Na hao vijana wakauziwa uoga, wakaogopa na wakakosa kufika. Lakini kwa wale wachache wamefika, tutaendelea. Lakini mimi ningetaka niambie hao viongozi wa Northern Kenya ya kwamba watu ya huko si watumwa wenu. Mumewakalia siku mingi, mumewaumiza siku mingi, pesa zao mumetumia vibaya, wamepata shida. Hiyo maneno yote mmefunika, hamtaki ijulikane. Wakati umefika wakaaji wa Northern Kenya wajue ukweli, ndio waanze safari ya ukombozi, ya kujikomboa kutoka kwa uongozi baya na uongozi ya kuwaumiza na kuwashurutisha. Ni makosa sana viongozi kutisha wanahabari wasiongee na kiongozi wa Jamhuri ya Kenya, ndio wananchi wasijue ukweli kinagaubaga. Lakini niseme kikwetu, iko msemo inasema, mimba ya mwanamke hata ukificha, kuna miezi inafika, ile mwezi ya 7, mwezi ya 8, lazima ionekane. Shida za kaskazini mwa Kenya lazima sasa zijulikane. Na huyu Rigathi Gachagua amejitolea kusaidia watu wa kaskazini mashariki na kaskazini even more than I had decided yesterday, kwa sababu nimeona iko shida. If the leaders in that region do not want the people to know the truth, then there is a very big problem. Somebody must help the people of Northern Kenya. Because sasa sisi tulitaka tuongee na wananchi, tuwaeleze zile hela zimeletwa huko na serikali ya county, zile pesa zimeletwa na CDF, zile pesa zimeletwa na Equalization Fund, na hakuna maendeleo, na tuwaambie ni kwa sababu gani. Ndio waanze kuuliza viongozi maswali. Sasa hao viongozi tangu niongee wamepata shida pale, kwa sababu wananchi wameanza kuchanuka na kuelewa ni nini naendelea. Na leo ningewachanua zaidi kwa kuwaeleza kinagaubaga ni mambo gani naendelea na ni kwa nini maendeleo imekosekana pale. Lakini hao viongozi wameshurutisha wanahabari, wamewatisha, wamewauzia uoga, ndio wazee na wamama wasipate kupata mimi kwa redio. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ya teknolojia. Sasa tuko na mtandao, tuko na digital platform. Mimi ninajua hata kama wamekataza sisi kuongea kwa redio, ndio watu nyumbani, wale wazee na wamama wasisikie maneno. Mimi najua vijana wetu wa Gen Z, mimi najua online warriors wa Kiborana wa Kisomali watapata hii moja kwa moja kutoka peji yangu, kutoka zile platform ziko tayari, na wale wazee na wamama watafikiwa na hii maneno. Ilikuwa ni upendo wetu kama hao wakina mama wangenisikiza moja kwa moja, lakini hao wametishwa, hizo redio sasa hakuna, lakini hii habari itawafikia.